Wengi tulimfahamu Salama Jabir kupitia kipindi cha Planet Bongo cha EATV na akaondoka EATV na baadaye akaja akarudi na vipindi vingine katika kituo cha EATV kama vile Mkasi pamoja na Ngazi kwa Ngazi. EATV ambayo ilikuwa chini ya IPP Media ambayo ilianzishwa na marehemu Dr. Reginald Mengi, huenda ikawa imepelekea Salama Jabir kuandika ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Urefu na uzito wa maandishi ya Salama unaonyesha kwamba huu ni msiba ulikuwa ni mzito kwake. Salama ameandika: babu, babu, uncle, blaza, chairman, leader, inspiration, icon, but most important, my sister and mom father, my dear Dr. Mengi. Habari ya msiba wako ilifika kwangu late kiasi. Simu ya kuamshwa saa 12 alfajiri ya Sister Dredi ambayo nilikosa, ikifuatia na simu nyingine ambayo ilifanya moyo wangu uhisi kuna jambo aliko Salama. Simu ilianza na pole baada tu ya mimi kupokea. Hata ningepiga kwa miaka elfu isingekuwa wewe ulionijia mawazoni, maana kwangu ilikuwa matibabu yako yalienda salama na ilikuwa imebaki kupona tu. Baada ya kuambiwa hivyo, kilichofuata sikikumbuki, ila nakumbuka nilienda IG. Huko ndipo moyo wangu ulivunjika, nikaona nipige simu kwa dada yangu Eni, ambaye baada ya yeye kuipokea tu ikawa dhahiri nilivyoambiwa asubuhi hiyo yalikuwa ya kweli. Wazo la kwanza unaweza kutambua lilikuwa kwa nani. Sikujua naanzia wapi, sikujua nasema nini, ila nilijua I had to say something, but what man. Wiki iliyopita yote nimesikia mengi, kama jina lako mwenyekiti, hadithi za kipekee nyingi sana za utu wako, za wema wako, za sifa zako, za ubora wako, za ushujaa wako, na ni jinsi gani mamia na maelfu kati yetu yalikuwa kisukumwa na zana, fikra na moyo wa kufuata nyayo zako ambazo nina uhakika miongoni mwetu tutafanikisha inshallah. Me, I will cherish you forever, sir. You will be a father and loving man. You gave me and many of us a platform that we will forever be thankful for. And for that, I say thank you, sir. Thank you Regina and Miko. Asante kwa kuwakuza katika maadili mema na ubinadamu wa hali ya juu. I mean so much kwa hiyo statement. Na kati yangu mimi na wewe najua unanifahamu vizuri. Tutakuwa pamoja na siku zote inshallah. Kwa niaba ya kila mmoja wetu ambaye kwa namna moja au nyingine ulimgusa, na tuko wengi sana, napenda kusema asante. Asante kwa kila wazo, nguvu, ukarimu na pengine sleepless night ambazo ulipitia ili utimize ndoto na malengo yako ambazo wengi wetu leo tunafaidi matunda yake. Namuomba Mwenyezi Mungu akurehemu saa, maana naweza nikaendelea mpaka mtondogoo na nisifikie hata kwenye robo ya yote nitakayo kuyasema hapa. Hayo ni maneno ya Salama Jabir. Kama nilivyosema mwanzo, urefu na uzito wa maandishi haya unaonyesha dhahiri kuwa msiba ulikuwa mzito sana kwa upande wa Salama Jabir.